Ratiba ikishapangwa basi shughuli zingine zinawekwa pending mpaka jambo la kitaifa lipite, likamilike.
Ikamilike kwanza.
Baada ya hapo tutaendelea na majukumu mengine.
Okay.
Moja ya jambo hilo ni Mwenge wa Uhuru. Kama ulivyosema, sisi kama mkoa wa Shinyanga tutaupokea tarehe 10 ukitokea mkoa wa Simiyu.
Okay.
Tunaupokelea halmashauri ya wilaya ya Kishapu, ndiko ambako mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Simiyu tutakabidhiana mwenge.
Naam. Wasimiyu.
Baada ya hapo sasa ndo ratiba mkoa wa Shinyanga itaendelea.
Okay.
Kwa hiyo tunaishukuru nchi kwa kutupa ratiba ya wakati huu. Sisi tunasema wakati huu ni sahihi kabisa kwetu.
Okay.
Kwanza ni msimu ambao wananchi wameshavuna mazao, hawana pilika pilika nyingi sana za shughuli za kilimo, wana fedha.
Ndio.
Kwa hiyo wana kila raha ya kuushangilia mwenge wao wa uhuru.
Uhuru.
Okay.
Kanyasu, mwenge wa uhuru ni tunu ya taifa.
Na nitamani sana watu wajue, kwa sababu kuna mtu mwingine inawezekana saizi ndo kazaliwa leo, kwa maana kwamba hajawahi kupata taarifa hizi, fikra bado hajapata fikra mpya.
Naam. Naam.
Tuanze hapo
Mwenge wa uhuru kwanza unaitwa Mwenge wa Uhuru.
wa uhuru.
Moja ya alama yetu ya kupata uhuru 1961 tuliamua. Kuna wanaume waliuchukua huo mwenge wakaupandisha mpaka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, akina Nyirenda na watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye nembo yetu ya taifa, Mwenge wa Uhuru uko pale. Kwa hiyo unatukumbusha ule mwenge kwamba kwanza ni tunu ya taifa, lakini inatukumbusha uhuru wetu, kujitawala kwetu. Hiyo ndo meseji kubwa na vijana waelewe. Kwa hiyo mwenge huu tulianza kuukimbiza tangu kipindi hicho, na tunamshukuru sana marehemu baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwa sababu yeye ndo muasisi, yeye ndo alitoa wazo kwamba mwenge huu sasa utakimbizwa nchi nzima katika wilaya zote na halmashauri zote kwa ajili ya kuwakumbusha Watanzania.
Okay.
Sisi kiserikali mwenge ni imani.
Okay.
Mwenge ni imani kwa sababu moja, kila unakopita unakuaga na ujumbe mahususi wa kudumu, na hasa kwa ajili ya makundi ya vijana.
Sure.
Ukiacha kauli mbiu ya mwenge ya kila mwaka, kwa sababu kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu, lakini yako mambo ambayo mwenge kila unakopita unayazungumzia.
Okay.
Mfano, masuala ya rushwa. Hili ni tatizo. Rushwa tunajua ni adui wa haki. Kwa hiyo wakimbiza mwenge kitaifa kila wanakokwenda lazima wazungumze habari ya rushwa.
Naam.
Tunataka utawala ambao unatoa haki kwa kila mtu, na rushwa ni kikwazo.
Yeah.
Lakini pili, tunazungumza habari ya madawa ya kulevya, bangi na mambo mengine, na hasa kwa vijana.
Sure.
Tunataka taifa la kesho na leo liwe ni taifa la vijana wachapakazi, wazalendo, wenye kujiamini, wenye kuilinda nchi yao. Madawa ya kulevya na mambo mengine kama malaria. Tunajua swala la afya ni la msingi sana. Tunajua malaria bado ni tatizo. Kwa hiyo message kama hizi ni za kudumu kwenye mbio za mwenge.
Naam.
You see? Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, lakini bado mwenge ni imani kwetu kiserikali kwa sababu ya kutuweka Watanzania pamoja.
Okay.
Mwenge unazungumza habari ya kuleta matumaini maeneo ambayo matumaini
Fifia.
upendo, tupendane Watanzania. Hayo mambo ndio ambayo mwenge kila ukipita unatukumbusha kila mwaka. Ndo maana halisi ya uhuru.
Yeah.
Uhuru maana yake ni hiyo, taifa ambalo lina wazalendo, watu wanapiga kazi, watu wanapendana, hatudharauliani.
Okay.
Hiyo ndo message hasa ya mwenge.
Mwenge ina message nyingi sana kama ambavyo umegusa upendo, mshanifahamu, na kadhalika na kadhalika hapo umezungumza.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwenye upendo kunaendana sanjari na uwajibikaji wa serikali katika uboreshaji wa miradi mbalimbali na maendeleo mbalimbali.
Yes. Sawa sawa.
Mwenge umekuwa na utaratibu wa kutembelea baadhi ya miradi na kutazama imetekelezwa kwa ustadi ambao unatakiwa, kwa ubora unaotakiwa, I mean, ama iko chini ya kiwango.
Yeah. Yes. Yes.
Manispaa yetu imejipangaje?
Sisi manispaa ya Kahama, nianzie hapo. Tarehe 10 tunaupokea kimkoa. Utakwenda na baada ya Kishapu watapewa manispaa ya Shinyanga, baada ya manispaa ya Shinyanga watapewa Halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, baada ya hapo Kishapu, baada ya hapo Msalala, baada ya hapo Msalala, baada ya Msalala Ushetu.
Shinyanga ndio. Msalala.
Sisi kimkoa ni halmashauri ya mwisho.
Okay.
Halmashauri ya
Wasi unajua hapo huwa wanafunga kazi. Kuna vibe, nitaizungumzia baadaye hiyo vibe. Mimi niko mbali sana.
na sisi kimkoa tumepewa hadhi hiyo manispaa ya Kahama kuwa wenyeji wa kukabidhi kimkoa, kwa sababu baada ya hapa tuna mwenge unakwenda mkoa wa Tabora. Unakwenda mkoa wa Tabora. Sasa umezungumza habari ya miradi. Ni kweli. Ni kweli moja ya maelekezo ya serikali ni kwamba pamoja na ujumbe mahususi, kwa mfano mwaka huu kauli mbiu inasema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kwa hiyo tuna mambo mawili.
Mawili ya.
Ujumbe wa mwenge. Mazingira tunajua ni tatizo. Kwa hiyo wanatoa elimu na kusisitiza juu ya utunzaji wa mazingira. Lakini mwaka huu tuna jambo, uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sahihi.
Wananchi wanakumbushwa washiriki sawasawa kuchagua na kupiga kura kwa viongozi wa serikali za mitaa. Hiyo ndo message ya mwaka huu. Sasa pamoja na hayo, bado mwenge huwa unapita kukagua, kutembelea, kuweka mawe ya msingi, kuzindua, kufungua miradi mbalimbali ambayo wilaya au halmashauri inakuwa imekaa, mmejadiliana, mmetafakari kwamba hii miradi sasa iingie kwenye ratiba ya mwenge. Na wakati mwingine tunakuwa sisi, kwa mfano Kahama, tunaweza kuingiza miradi ambayo tunaamini hii miradi imekwama muda mrefu, ili ikimbie haraka na ikamilike, basi lazima tuingize kwenye ratiba ya mwenge. Wakati mwingine tunafanya hivi.
Okay. Kwa ajili ya kujipa pressure wenyewe.
Kujitathmini wenyewe kwamba huu mradi hebu tukimbie nao, mwenge uje, aidha uzindue, weke jiwe la msingi, ukamilike.
Yeah. Inakuwa ni heshima pia wakati mwingine.
Kigezo cha mradi ni lazima upangwe, utekelezwe, ukamilike, wananchi wautumie. Yaani hiyo ndo maana ya miradi. Kwa hiyo sisi mwaka huu tuna niende moja kwa moja kwenye ratiba ya miradi kama unaniruhusu kwa manispaa ya Kahama. Sisi mwenge tutaupokea kutoka Ushetu na tutaupokelea kijiji cha Nyandekwa. Niwaombe sana wananchi wa Nyandekwa wajitokeze kwa wingi sana kuupokea mwenge, kwa sababu nacho ni kigezo. Kwenye mapokezi ni moja ya kigezo kikubwa, na huu mwenge ni mashindano. Wakimbiza mwenge kitaifa wanatupima tumepokeaje tunu yetu ya taifa.
Yeah.
Nyandekwa pale pamoja na mapokezi tuna mradi wa maji. Mradi wa maji ambao tumeusambaza, wenzetu wa KUWASA na RUWASA wameutoa hapa mjini kwenye matenki hayo ya Shunu hapo. Umesambazwa mpaka umefika Nyandekwa. Kwa pale kuna kuzindua mradi wa maji. Wananchi wa Nyandekwa wamekuwa na shida ya maji muda mrefu, lakini this time wameshafikiwa.
Okay, nice.
Kwa hiyo tunafikiri mwenge ushiriki kutuzindulia. Mradi wa pili baada ya Nyandekwa tutakuja kwenye eneo letu la tulilotenga kwa ajili ya viwanda vidogo na wajasiriamali almaarufu Dodoma, lakini sisi kiofisi tunaita Ummy Mwalimu Industrial Park. Maarufu sana hapa panaitwa Dodoma. Kuna mradi pale wa kijana anaitwa Sambilo. Of course tunajua historia ya pale, hawa vijana walikuwa mtaani huko, lakini baada ya hapo sisi kama manispaa tulitenga lile eneo, tukapima viwanja tukawapa bure. Wao kazi yao ilikuwa tu ni kulipia umiliki kwa maana ya kupata hati. Sasa zile hati wengi wanazitumia vijana pale kwa ajili ya kupata mikopo mikubwa na wamepiga hatua. Kwa hiyo nataka mwenge upite pale uone mwendelezo
Mwendelezo.
tangu wamefika pale, kwa sababu taarifa zitasomwa. Wamekuwa, mitaji yao imekuwa.
Yeah.
Hiyo ndo lengo la kuona vijana. Na sisi furaha yetu ni kuona vijana wa manispaa ya Kahama wanakuwa na fedha, wanaongeza ajira kwa vijana wenzao. Kwa mwenge utapita pale kwenye mradi wa huyo kijana. Na pale Zongomela kwenye eneo la stendi pale kutakuwa na ujumbe wa mwenge. Ujumbe wa mwenge haya ambayo tulikuwa tunasema ujumbe wa mwenge huu, viongozi wa wakimbiza mwenge kitaifa watatoa elimu pale kuhusu hizi habari ambazo nimezungumza, habari za rushwa, malaria, madawa ya kulevya, ujumbe wa mwenge ule, swala la mazingira, swala la uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Tukitoka pale mwenge wa uhuru utakuja kata ya Nyihogo. Kata ya Nyihogo hapa kuna barabara kama mmeziona, barabara za lami ambazo tumezijenga kwa pesa za mapato ya ndani.
Sure, yeah.
Okay, za ndani hizi, eh?
Mapato ya ndani. Hizi hela ambazo niwaambie tu wananchi leo, ile hela ambazo tunakusanya kwenye masoko yao, hizi shilingi mbili mbili za nyanya na wapi na kuku na nini na mambo mengine,
Nice. Nice. Nice.
tunazirudisha kwa utaratibu huu wa kutekeleza miradi inayoonekana. Karibu bilioni 1.2 tumewekeza pale kwa ajili ya kuboresha miundombinu ile. Kwa mradi utatembelea ule mradi kwa sababu mkataba haujaisha. Tuliweka jiwe la msingi mwaka jana. Tunataka waje waone progress, muendelezo baada ya kuweka jiwe la msingi.
Yeah.
Baada ya pale tuna mradi wa hapo hospitali yetu ya Manispaa Kahama, tuna mradi wa kituo cha uchunguzi wa wagonjwa. Nafikiri lile jengo mmeliona lile la
Yeah.
Jengo la uchunguzi.
kisasa, sasa jengo la uchunguzi wa wagonjwa, x-ray, na tuna mitambo ya kisasa sana pale ambayo mingine yani tuna ultrasound ambayo iko hapa na Bugando Referral Hospital.
Mm. Mm. Kabisa.
Manake nini? Manake tunajitahidi ku minimize gharama za kutoa referral watu kwenda Bugando.
Yeah.
Mm.
Yaani ikishindikana sana ndo watu waweze kwenda Bugando.
Mm.
Na hii imetusaidia kuokoa fedha nyingi sana. Fedha ya mafuta kwa ajili ya ambulance na vitu vingine. Kwa hiyo jengo limekamilika, kwa hiyo pale itakuwa ni kuzindua.
Mm.
Okay.
Tukimaliza pale kuna shule ya msingi Kahama School wanaita. Kahama shule ya msingi. Moja ya vigezo vya Mwenge mwaka huu anataka kuona namna ambavyo tunahudumia makundi maalum. Pale tuna kitengo cha watoto maalum. Pale watatoa tumeandaa kutoa msaada wa mahitaji mbalimbali.
Okay.
Lakini pili, kuna programu ambazo hoga tunazo kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia hasa kwa mabinti.
Mm.
Ziko programu ambazo mabinti huwa tunawachukua wale wanatoka kwenye mazingira magumu na familia duni, tunawapeleka VETA na wapi kusomea ujuzi, cherehani, mapambo na vitu vingine.
Mm.
Kwa nao hao watakuwepo pale ili tuweze kueleza programu ambazo tunazitekeleza Manispaa ya Kahama kwa ajili ya kusaidia makundi maalum. Kwa mfano watoto wanaosoma shule ya msingi pale na hawa mabinti ambao tunawachomoa kutoka kwenye mazingira hatarishi ya kuingia kwenye vishawishi vya kungono na mambo mengine. Tukitoka pale, mradi unaofuata tutakwenda shule ya msingi shule ya sekondari Anderson Msumba, tumeijenga, iko Nyihogo, soko la CDT pale kwa chini pale, iko shule ya sekondari pale.
Naam.
Tumeongeza madarasa karibu 8 na madarasa 9 na matundu 8 ya vyoo.
Mm.
Kwa pale wanaenda kuzindua yale madarasa, na pale kutakuwa na ujumbe wa Mwenge vile vile. Sababu ujumbe wa Mwenge unatolewa maeneo matatu au mara tatu, ya asubuhi, mchana na jioni kwenye mkesha.
Jioni.
Kwa baada ya pale Mwenge wa Uhuru utakwenda kwenye tuna embrace, tuna niseme kutambua juhudi za wawekezaji wetu katika Manispaa ya Kahama. Iko hoteli moja hapo barabara ya Phantom hapo mbele ya Choma Zone kama umeiona, kuna mwekezaji amewekeza kiasi cha kutosha, bilioni za kutosha sana.
Okay. Nice.
Twenda kuweka jiwe la msingi mradi wake ule, nchi ijue kwamba kuna wawekezaji ambao wanatakiwa kupewa heshima, na anaitwa Bwana Makune, ni mtu wa Segese.
Okay.
Wawekezaji tunawapa heshima yao walioamua.
Hilo jambo zuri sana.
Almost karibu bilioni 9 anawekeza pale.
Okay, pesa nyingi sana.
Ni fedha nyingi.
B9 du.
Kwa hiyo sisi kama serikali, na kwa sababu mmemwona Mheshimiwa Rais anavyothamini sana wawekezaji. Sisi tunajua pale kuna kodi, kuna ajira, kuna mambo mengi na kupendezesha mji of course.
Mm.
Yeah, of course. Mji unapenda, lakini kuna hela zetu pale.
Yeah.
Sisi kama wananchi wenye halmashauri yetu.
Kwa hiyo ule mradi kuutambua kama mamlaka, kama serikali, kutia moyo wawekezaji, tutaweza kuweka jiwe la msingi.
Okay. Ratiba ni ndefu sana.
Kiasi cha. Baada ya pale tuna mradi wa mwisho, Mwenda Kulima. Tunazungumza habari ya mazingira.
Mhm.
Pale airport pale kwenye uwanja wa ndege pale, ukiangalia kwa nyuma yake kuna msitu fulani.
Mm. Naam.
Sahihi.
Tunataka Mwenge upite pale uone jinsi ambavyo tumetunza mazingira, na tu sio kutunza mazingira, lakini mazingira yale yanaweza kusaidia kuinua uchumi wa watu wa kawaida.
Naam.
Pale kuna mizinga ya nyuki ambayo tutakabidhi kwa kikundi cha pale Mwenda Kulima, kiko kikundi cha kina mama pale Mwenda Kulima. Mwenge utakabidhi, tutapanda na miti pale. Kwa hiyo
Sawa, Mr. Robert, tutaendelea.